Time ya kufanya interview na Mr. Blue, tupo naye live, lakini before that niseme big shout out sana kwa CEO wa Samaki Samaki ambaye alitukaribisha. Of course tulienjoy sana kiwanja kile, ni kiwanja fulani vipoa sana siku ya Idi nakumbuka. So tulifanya vitu vingi sana pale, tulikula, tulikunywa. I hope tulienjoy sana na masela wote ama mashabiki wote ambao walikuwepo kipande kile walipata ile vibe ambao si pia Kachumbari tulifeel kipande hiko au vipi? Eh? So ladies and gentlemen, let's go kupiga story na Mr. Blue Baisa, mmoja kati ya watu ambao ni malejendari kwenye hii game ya music. So soon tapiga naye story, stick around.
Usikose kusubscribe MSJ TV. Hola, Kachumbari Show.
Yes. Check hapa Mr. Blue nione anasemaje. Mr. Blue atakuwa hewani saizi muda kidogo, so soon simu inaita hapa, unajua mwanangu, kwa sikilizia mchongo hapa, piga naye story mob sana, kwa sababu najua moja kati ya watu ambao wamefanya heshima ya Bongo Flava, wamefanya mziki uwe sharpened sehemu ambao upo saizi, hasa mziki wa HIP, HOP, hip hop. So Mr. Blue, inakuwaje
Ndio. Ni mzuka.
au vipi eh? Mi binafsi nakubali sana, moja kati ya watu ambao wana heshima kubwa sana kwenye mziki wa Bongo Flava, hasa mziki wa hip hop.
Ndio.
Bana, uko live kupitia MSJ TV lakini pia MSJ Radio. Mashabiki wa Morogoro wanatamani wafahamu vitu vingi sana kutoka kwako. Tunajua kwamba una brand new joint ambayo tayari umeshaachia. Watakubali tayari, tushakubali kabisa kwamba wewe ni Mr. Blue au vipi? Hiyo ngoma umemshirikisha msanii ambaye kidogo ni mpya kwenye game. Kwa nini labda umeamua kuanza nao
Kwa sababu niliona kipaji chake kupitia Instagram na nikaona ni dhambi kwa huyu kijana kutojulikana kwa jinsi anavyoweza kuimba, na hiyo nyimbo ilikuwa iko empty, haina chorus. Nikasema basi acha nimweke humu ndani. Kwa hiyo hiyo fursa ndio ilitokea hapo.
au vipi? Sasa Mr. Blue, umekuwa ukimtumia sana Black X kwenye ngoma zako kama director. Ngoma za hivi karibuni, yani ameshuti Mautundu nafikiri pia hii hapa amesimamia yeye. Kwa nini umekuwa ukimtumia sana madirector wengine ambao tumewazoea na ukaamua kumtumia Black X?
Kwa sababu niliona kipaji chake, nikasema anahitaji kwenda mbali zaidi hapo alipo, na mimi nahitaji kufanya kazi na mtu ambaye kwa sasa hatutosumbuana. Kwa hiyo mimi na Black X kama tumeshikana kama familia, tunafanya kazi pamoja.
Hivi Mr. Blue,
Naye
ushawahi kushuti ngoma ambayo kidogo ilileta sitofahamu kwenye familia yako, kwa maana labda waifu wako akazingua namna ambavyo umecheza na video vixen mule kwenye hiyo ngoma? Na kama ni tayari, hebu tusanue hiyo ni ngoma gani ambayo ileta kama sintofahamu fulani hivi kwenye muziki wako?
Ni hiyo hiyo Mautundu. Tundu tulikofishana kidogo na mama, lakini nikamuelezea vizuri akaelewa.
Okay. Fine. Sasa tunaona kwamba kumekuwa na on and off kwa wasanii wengi sana hapa Tanzania lakini pia duniani. Wewe kama mtu ambaye umekuwa kwenye game kwa muda mrefu zaidi, unahisi ni msanii kutotoa ngoma kwa muda mrefu kunapunguza fan base yake?
Haipunguzi, lakini siku zote unajua kama unapenda kitu unachokifanya hauwezi kukifanya kwa mara chache. Unaona, unatakiwa ukifanye mara kwa mara ili usiku unaposema bwana napumzika kitu fulani, unakuwa ile ladha yako yote umeimaliza. Kwa hiyo mimi nafikiri kama watu wanaweza kufanya miziki hata kila siku wakatoa na ikawa ni mizuri, watoe tu.
Okay, Mr. Blue. Sasa umetangaza kwamba moja kati ya interview yako nilisikia kwamba umesema ukifikisha miaka 40 utaacha game. Kwa nini labda umeamua kusema hicho kitu, kufikisha miaka 40 utaacha game na so saa hizi wala baada ya miaka 40?
Kwa sababu kama inavyojulikana story yangu kwa watu ambao hawajui, mimi nimeanza kuimba nikiwa na miaka 9 na nikajulikana nikiwa na miaka 14. Kwa hiyo nimewatumikia kwa muda mrefu sana, na pia licha ya kuwatumikia nimefanya kitu nilichokuwa nakipenda.
Karibu utoto wangu, ujana wangu na utu uzima sasa. Kwa hiyo sitoishi milele, hakuna mtu anaweza kuishi milele, umeona. Kwa hiyo kuna muda nahitaji pia nifanye mambo mengine, siwezi kusema nitaacha, ile naweza nikapumzika fulani hivi kidogo.
Okay, Mr. Blue, tumalize kwa kutupa raza ya ngoma mpya ambayo umeachia na iko mpaka saizi nafikiri namba 20 kwenye trending YouTube pale.
Ndio.
Tupe raza kidogo bro.
Ladha bwana, ladha tena, ladha sipo humo kwenye nyimbo humo babu.
Ndio ipo, unajua yani vile watu wanataka wasikie.
Kuna sehemu ambayo nipo kidogo haihusiani na ladha, unajua lakini niwaambie tu mashabiki wangu kwamba kwa sasa nafikiri watategemea miziki mingi kwa wingi sana mpaka watanisimamisha, wataniambia bwana inatosha.
Okay? Okay, Mr. Blue, hivi kwa nini labda unaamini katika management inaweza kusaidia msanii kumpusha ama kumsogeza?
Yeah. Naamini
Management kwako wewe ina nafasi gani yani katika mziki wako?
management, mimi sina management. Na mimi naamini management ni nzuri kama mkielewana vizuri,
Okay,
lakini mimi nilikutana na management ambayo sio nzuri, ndio maana nikaamua kuhustle kivyangu.
okay.
Kwa simshauri mtu eti asiwe na management kama mimi. Hajui mimi nimekutana na mazonge gani.
Au sio?
Yeah.
Sasa cha kumalizia tu nawaambia nini mashabiki wako wa Morogoro ambao wanakusikiliza saa hizi hapa?
Nawapenda sana.
Au vipi? Morogoro utakuja lini bro? Maana nafikiri mara ya mwisho ni kitambo kidogo.
Nitakuja tu tuombeane dua uzima. Nitakuja kufanya kazi. Sisi kazi zetu ni tunauza miziki, hatushiki bunduki. Kwa hiyo ni mistari tu.
Nakubali.
Ukipita sehemu mistari tu. Kwa hiyo wenyewe wakisikiza hiyo ngoma watajua kwamba ni mistari, na sisi tunaimba kokote, hata kwenye jua bati la mtu. Ukituita kwenye jua bati lako tunakamua. Kwa hiyo amini, yani mwanangu, uzima.
Basi fresh.
Tunawapenda watu wetu kwa kutusapoti miaka mingi toka 2004 mimi nakuja Morogoro mpaka leo 2020, miaka 16 hajawahi kunifukuza. Hiyo ni baraka kubwa sana. Kwa hiyo anytime soon mtatuona hata barabarani wapi tunawaimbieni.
Haina noma, much more time bro.
Respect.
Thank you for time.